Wafanya biashara wadogo wadogo visiwani Zanzibar wametakiwa kuacha tabia ya kupandisha bidhaa zao bei, hasa katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akizungumza na watu wanaouza bidhaa hizo katika masoko yao, mkuu wa wilaya Kaskazini B Rajab Ali Rajab amewaambia hatopenda kuona bidhaa ambazo hazijakomaa au bidhaa zilizokwisha muda wake wa kuuza, yaani zilizo expire, pamoja na kuwataka kuuza bei ambazo kila mtu ana uwezo wa kununua.
Tumeanza na ziara asubuhi, tumeweza kutembelea katika maeneo tofauti tofauti ambayo wanauza bidhaa mbalimbali za vyakula, ikiwemo masuala ya iftari, vitoweo, nafaka na mambo mengine. Na tumefanya ziara ile mapema kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kwenda kujiridhisha kwanza bei ambazo za vifaa vyakula ambavyo vinatumika kama iftari ambazo zipo sasa, lakini pia tutakuja kufanya ziara nyingine hapo katikati tuweze kuona sasa kwamba ile bei ambayo sasa hivi ipo ndo ile ile ambayo itakayoendelea kwa kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ingawa kuna sababu zao nyingine tumeweza kuzisikia kwamba inategemea na upandaji wa bei katika soko, lakini nafikiri mara nyingi imekuwa ikitumika Ramadhani kama ni kipindi cha kuweza kuchuma. Sawa, tunajua mwezi wa Ramadhani ni wa kuweza kuchuma kwa wale watu wana imani ya dini ya Kiislamu, kuweza kuchuma mazuri, kuweza kupata thawabu, lakini wenzetu hasa baadhi ya wafanya biashara wamekuwa wakitumia mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ni mwezi wa kuweza kukomoa baadhi ya wananchi wetu wengi, tena kundi kubwa lao ni wananchi maskini. Kwa hiyo tumeweza kuwaita na tumefanya ziara ile kwa sababu ili tuweze kuona zile bei kwa sasa zikoje. Lakini kwa hiyo kubwa, kama serikali ya wilaya tunapenda kutoa wito tu kwamba kesho Mungu akitujalia, asubuhi tukiamka na afya, tunaanza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tuwaombe wafanya biashara kuto kupandisha bei vyakula vyao, vyakula vya nafaka na vyakula vingine vya mboga mboga, samaki na mambo mengine ambayo tumepitia tumeona, kwa sababu ni mwezi huu sio mwezi ambao unakuja kwa ajili ya kuweza kupata faida nyingi ya biashara. Ni mwezi ambao ya kuzidisha ibada, kuweza kupata thawabu kwa upande wa ule wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo tumetembelea leo kuweza kupata uhalisia wa bei, na tutapotembelea tena tutajua zile bei zikoje. Na jambo jingine, kumekuwa na tabia za kuweza kuharakisha mazao yale ambayo muda wake haujafika. Manake ni kuweza kutolewa mazao kwenda kuvuna mazao machanga. Na hii inatokana labda kutokana na soko lenyewe la mwezi mtukufu wa Ramadhani linakuwa ile demand ipo kubwa. Kwa hiyo watu wanaona hata kama labda mtu ndizi, viazi, muhogo bado hajatimia ule muda, wanachokifanya ni kuharakiza kuvuna kwa ajili ya kuweza kuona na yeye anakwenda kuwahi lile soko. Kwa hiyo tuwaombe tu wakulima, nafikiri ni vyema wakaendelea kusubiri haya mazao yakafikia mpaka katika muda wake ule wa kawaida wa kuweza kuliwa, na tusivune vyakula vikiwa vichanga
Hata hivyo, mkuu wa wilaya Kaskazini B Rajab Ali Rajab anaelezea lengo la ziara hiyo, lakini pia amesema mwezi huu ni mwezi wa kupata thawabu, hivyo watu waweke mambo yote mabaya pembeni na wafanye mambo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Aidha, amewataka wale wote wanaotoa misaada ya vyakula katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wahakikishe kuwa wanatoa vyakula ambavyo vinafaa kwa matumizi ya binadamu na sio kutoa misaada ya vyakula ambavyo vimeisha muda wa matumizi.
katika kipindi hichi, kwa sababu tunajua kuna watu wanatoa misaada mingi, lakini pamoja na misaada ambayo inatoka, kuna baadhi ya misaada mingine inakuwa inatoka kutokana tu na ile lisilokuwa na budi. Maanake msaada unatolewa, msaada ambao chakula kimeshamaliza muda wake kutumika. Kwa hiyo kwa chakula ambacho kimeshamaliza muda wake kutumika, inakuwa kipindi cha mwezi wa Ramadhani inachukuliwa kama ndo dampo sasa tuweze kutoa tupeleke misaada vijijini. Sisi wilaya yetu ya Kaskazini B kuna baadhi ya vijiji kweli vijiji viko chini sana. Ukizungumzia kama vijiji vya Mgonjoni, maeneo mengine ya vijijini huko Bumbwini, Kiongwe, maeneo mengine. Kwa hiyo lakini hatutakubali kwa mwaka huu kuweza kuruhusu watu kuleta misaada tu bila ya kuihakiki sisi kama serikali. Kwa hiyo tumetoa maagizo kwa masheha, msaada wowote wa chakula ambao utakwenda huko hatutazuia watu kusaidiwa, lakini tunachotaka kwenda kuhakikisha kwamba chakula ambacho kinasaidiwa watu wetu ni chakula ambacho kizima na kinastahiki kutumika. Isichukuliwe vijijini huku kama ni dampo la kuweza chakula kilomaliza muda wake, basi tutafute kijiji tupeleke tu. Kwa hiyo sisi kama serikali ya wilaya tutalisimamia hilo na kuhakikisha kwamba vyakula vilomaliziwa na muda basi haviendi kwa wananchi wetu.
iwe kwa kuuzwa madukani, lakini hata kwa misaada ambayo imekuwa ikiletwa. Kwa hiyo tumeandaa utaratibu kwamba masheha lazima washirikishwe katika hayo mazoezi, na masheha watatoa taarifa wilayani. Kwa hiyo wilaya tutahakiki kile ambacho kinachotaka kutolewa, uzima wake na uhalali wake juu ya kile ambacho kinataka kufanyika. Na hilo nimesema niliseme, niwaombe wananchi wote wa Zanzibar na hata wale ambao wako nje ya Zanzibar, kwa wale ambao wanataka kutoa misaada kwa sasa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa misaada katika vyakula, basi wahakikishe kwamba wanaleta vyakula ambavyo vinafaa kutumika kwa matumizi ya binadamu. Lakini vile vyakula ambavyo vimemalizikiwa muda wake, basi katika wilaya yetu Kaskazini B sio dampo la kuweza kuja kuvitupa kwa ajili ya kuja kuharibu afya za walaji. Na kipindi chenye cha mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu anakuwa amefunga kutwa nzima, halafu jioni unaenda kumlisha chakula ambacho kimesha expire date, nafikiri inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo hatutaki vyakula hivyo viweze kuletwa kwenye wilaya yetu. Vikiletwa kwa wale ambao wana lengo la kuleta misaada, basi waweze kuonana na masheha. Masheha tutawasiliana nao kama wilaya, tutavihakiki. Tupo na madokta wetu katika wilaya, tutavihakiki. Tukiviona vinafaa kwa afya za binadamu, tutaruhusu waendelee na utaratibu wao wa utoaji wa misaada.
Hata hivyo, tulipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wafanya biashara, nao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa hivyo tuna matarajio Mwenyezi Mungu atujalia futari zitakuwepo kwa kutosha kwa hapa, kwa ndizi, mihogo, mashelisheli, ndio futari zetu hizo wazee. Au wakati ya vitu vya futari kama ndizi vile, kwa kipindi hiki nyingi zilinywea kwa jua.
Kwa jua ndio.
Sasa unaweza kuja kuikuta ndizi dole jembamba lakini ni pevu.
Lakini ishapea hiyo.
Sasa kwa hivyo sio kuikuta ndizi nyembamba ikaja kwa tumefanya kosa. Ukikuta tu kwanza ufanye vipi?
Nimefanya kosa.
Chukua dole moja lile pop ulikate.
Tulikate.
Kwa heshima ndio hivyo tu, hamna ziada. Tena.
Watoto wengine manake mkaona namna kama hivi, hawapungui watu wengine watoto 9, wengine 5, wengine 6. Hatuna majira sie. Majira kwetu hakuna. Mtapandisha nyie mjini, maana nyie mko wengi, sisi tuko kidogo. Mazao kwa nchi nyingi hatuzidi, sijui Kiboje wapi, kwa mazao kwa donge peke yetu. Alafu isitoshe nataka kwa rutuba kwetu peke yetu. Hatusubutu, hatuna uwezo wa kusubutu. Vitu tunavyo. Tutasubutu, mashelisheli yapo, muhogo upo. Tumejipanga safi sana tena vizuri. Chakula muhogo, viazi bado, lakini muhogo, viazi vya mkuu tunavyo, na nyie piteni hapa mtavikuta. Na waje huko waje wanunue bidhaa zetu. Wakaja huku zaidi itakuwa uzuri, maana yake huku hatupati kwenda tena. Na mvua kama hizi ndo kabisa tutakuwa huku huku kwa kupita wasiwasi.
Changu mimi ninachokipata inshallah kwa hali itakayokuwa ndo nitakavyouza. Ikiwa bei yangu mzuri basi inshallah tutakwenda hivyo bei mpaka tutamalizia Ramadhani. Au baadhi ya vingine tukajitahidi ta ofa baadhi ya nyingine kutoa ili kwa kila mtu afaidike na mwezi huu inshallah. Naahidi kupunguza bei baadhi ya bidhaa, nikizipata bei nzuri ndo nitajitahidi zaidi. Na biashara yetu ikiwa na hasa sababu ndo muhimu zaidi kwa kipindi kama hichi.
Hapa tunapigwa na mvua, tunapigwa na jua, hatujapata msaidizi asili yake, tukakuwa tumeendelezwa. Tutengezee pahali palikuwa pazuri na sie. Hatupandishi bei, asili yake sie tunapopata biashara ndio tunavyoiuza. Tukipata unafuu tunauza unafuu, tukipata ghali tunauza ghali.
Migahawa hairuhusiwi kuuza vyakula muda wa mchana, ila pia baa na maduka yanayouza vileo yaani pombe pamoja na disco hazitoruhusiwa kufunguliwa kwa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa watu ambao wana imani tofauti, ambao hawafungi mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ni vyema wakajitahidi kuweza kuheshimu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na uwe unafunga uwe hufungi, muhimu ni kuheshimu huu mwezi na kuheshimu wale wenzako ambao wanaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo zile baadhi ya mikahawa na mahoteli katika wilaya ya Kaskazini B, juzi tulisema, lakini leo hapa napenda nitolee tamko tu kwamba inafungwa rasmi mpaka pale ambapo tutapomaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zipo hoteli ambazo zinafahamika ambazo ziko na wageni, zipo hoteli zinaendelea na pirika zake, lakini ile migahawa watu kwa mchana hawataruhusiwa kuuza vyakula, labda jioni muda wa kuftari wataruhusiwa kuendelea na shughuli zao, lakini maduka yale ya pombe na mambo mengine hayo yanafungwa rasmi kwa mwezi mzima huu wa Ramadhani na hayataruhusiwa kuuza iwe mchana iwe usiku.